Toka kabisa. So mimi nisikuone tena. Kwani hapa ukija hapa mimi wewe leo mimi sikuhitaji. Alafu mimi wanawake wa malaya sihitaji tena. Ah, sasa ndugu yangu. Jana kitu nilichokifanya jana kuhusu yule mwanamke vile ulivyokaniambia. Nimemtimua. Yaani amefika pale anajilamisha mimi sijafanya sijui nini. Mimi nimemtimua. Yaani kwa vitu vile kama vile mimi siwezi kupendelea.
Acha uongo wewe.
Ah, kweli nimemtimua kabisa.
Sasa msikia hapo brother, hapo ndio umefanya kitu kizuri. Wewe uwezekani mwanamke anakutokea nje ya ndoa yako wewe. Alafu anakufanyia vitu kama vile. Yaani hapo ndio umeamua maamuzi sahihi.
Mimi amefika pale, nisamee sijui nini, nikamwambia mimi nimemsikia ndogo wangu yule Amodi. Kwa wewe umempa nyumba pale umeishi naye kabisa na yule mshikaji dogo waji. Mimi nikamwambia hapa mimi sihitaji tena msamaha na wewe.
Na usibilishe mimi ninayo.
Kweli mimi nimemwambia pale, afu watu wenyewe hata thamani yenyewe ameniomba, yani hata sielewi kabisa.
Basi kama umefanya hivyo brother, mimi nashukuru ulichokifanya. Yaani umefanya vizuri sana.
Ah, mimi nimemfukuza kabisa na simuhitaji tena.
Yaani brother ulichokifanya wewe ndio ni kizuri kabisa. Sababu wewe mwanamke malaya kama huwezi kuishi na wewe, unashije?
Ah, wewe mimi sasa shankataa.
Nakuwa unajidhalilisha.
Yaani siwezi kumtumia tena yule.
Basi kama ungefanya hivyo brother, mimi nashukuru ulichokifanya wewe.
Mimi nimeshamfukuza. Wewe uniamini? Mimi nimemfukuza.
Ah, mimi nakuamini, unaona? Na kama umelifanya hilo, ni heri ule ulifanye swala kama hilo, inawezekana una shida mwanamke kama yule.
Basi ndugu yangu mimi nikija kukwambia tu vitu kama hivyo, mimi kwa sababu yule mwanamke basi tena, yani simuhitaji.
Basi poa kama umeliamua hilo.
Ah, basi mwanangu mimi basi ndo naondoka hivyo.
Fresh man, mimi nipo hapa.
Poa basi mwanangu mimi naondoka.
Basi poa, mimi nipo.
Haya poa.
Hilo ulichokifanya mimi nimekipenda sana.
Ah, wewe amini tu, ila mimi nimeshamfukuza yule.
Hata Mungu amekipitisha.
Yaani yule mimi simuhitaji tena.
Basi ni vizuri sana, ila mimi nimefurahi kuliko vitu vyote.
Haya sawa.
Ulichokifanya mwana, mimi nimekipenda. Da, ise. Sasa hapo naona kama njia tayari ishaitengeneza. Sule, nimeshukuru sana kukutana na wewe sehemu kama hizi. Nadhani hakuna kingine zaidi ya kukuambia mimi. Sule, mimi nakupenda sana. Nadhani mimi kila siku na kila ninapokutana na wewe nakuambia swala moja tu. Yaani natamani sana niwe na wewe Sule kimapenzi.
Hivi wewe mtu asiyekupenda umfahamu kweli? Mimi sikupendi.
Sasa Sule, jaribu kidogo. Ona thamani yangu ya maishani mwako.
Nimekwambia sikupendi. Kwani unielewi wewe?
Sule, natambua kama wewe na Mandu mshaachana. Kwa natamani, yani nataka nafasi ya Mandu nizibe na ninaweza kuikava hiyo nafasi.
Mimi nimekwambia sikupendi.
Nakuomba lakini.
Kwanza amekwambia nani usiwa Mandu tumeachana?
Mimi najua, unaona, wewe na Mandu mshaachana na mwenyewe kanifuata. Unaona, kaniambia kuanzia leo hadi siku zingine mimi shemeji yako siko naye. Kwa hiyo ni fursa yetu na mimi kuenjoy. Kwa hiyo nakuomba nielewe hata kidogo. Mimi nakupenda sana.
Nimekwambia sikupendi. Kwani usikii? Sikupendi. Kumbe ndio ulienda kumwambia Mandu kusema mimi nimefanya mapenzi kwenye nyumba yako eh? Na rafiki wa Mandu. Kwani wewe mtu asiyekupenda umfahamu? Mimi nimekwambia sikupendi. Hivyo mwanaume gani usiojielewa?
Hayo yote Sule, mimi nakupenda sana.
Mimi sikupendi. Sikupendi sasa. Kwani ulazimishe moyo? Ni ulazimishe moyo?
Hapa
Mimi nimekwambia sikupendi.
mimi
Kumbe ndio chanzo cha ugomvi wetu mimi na Mandu eh?
hapana, sio hivyo.
Kumbe ndio ulienda kumpelekea taarifa hizi Mandu. Kwa mimi mapenzi nilifanya wapi? Kwa hiyo ulifanya hayo yote ili mimi niachane na Mandu ili nikupende wewe.
Mimi
Hasa kwa taarifa yako, sikupendi.
nakupenda Sulia.
Sikupendi.
Jaribu hata kidogo nisikilize Sulia.
Nimekwambia sikupendi.
Jua Sulia unaofanya
Sikia, sikupendi kakaangu. Umesikia? Afu usiniharibie siku. Na kuomba usiniharibie siku. Tuheshimiane.
mimi yani paka
Hivi wewe hujaona wanawake wengine wako pembeni, umeniona mimi tu?
moyo tatizo, moyo umekuchagua wewe, umekuona wewe.
Ndio mimi sikupendi.
Wanawake tena wazuri. Nimeona wazuri wengi sana, lakini wewe moyo wangu mimi umesita ili mimi nikufuate wewe Sulia.
Mimi sikupendi. Na nimekwambia achana na mimi na usiniharibie siku. Sikupendi na usipende kunifuatilia fuatilia katika maisha yangu. Nakwambia.
Sulia, naomba hata kidogo nisikilie hata kidogo basi.
Nimekwambia sikupendi. Kwanza usinikaribie.
Nakuomba hata kidogo. Sulia.
Usinikaribie, nimekwambia. Sikupendi. Kwanza sitamani hata kuona sura yako.
Hapo
Hivyo mwanaume gani? Hivyo mjui mtu asiyekupenda? Kwa hiyo hujaona wanawake wengine huko kijijini, umeniona mimi tu.
moyo wangu umelizika kuwa na wewe.
Sikupendi sasa, kwani ulazimishe moyo? Niulazimishe moyo?
Kwa hiyo wewe huko kwa Mandu kusema wewe umempenda yule Mandu. Si wewe ni moyo.
Ndio nimempenda yeye sasa.
Kwa hiyo mimi upendo wangu sasa umehamia kwako, sasa mimi nifanyeje Suria?
Sikupendi wewe. Ndio sikupendi.
Kidogo Suria. Suria mimi nakupenda kutoka moyoni.
Nikusikilize nini?
Nakupenda kutoka moyoni.
Nikusikilize nini?
Suria, mambo gani tunafanyana hadharani namna hii Suria? Au makosa yangu mimi kukupenda Suria?
Mimi sikupendi sasa, sikupendi. Kwa nini nifanyaje?
Mimi nakupenda sana Suria.
Niulazimishe moyo? Nimekwambia sikupendi. Kwani unielewi?
Hapana Suria. Mimi nielewe hata kidogo Suria. Mambo gani tunanifanyia haya, eh?
Siwezi kukuelewa, sikia. Siwezi kukuelewa. Nakoma kunifuatilia maisha yangu. Sikupendi. Sikupendi, sikupendi.
Yule maana wewe anakupotosha. Kwanza umeona hata jinsi alivyo. Na mimi kwanza mimi unanichukuliaje? Mimi na Mado tunaendana.
Mimi nakuchukulia tu kama mtu wa kawaida.
Maana sasa yani hapo ndo unapokosea. Yaani mimi kuichukua swala, yaani mimi kuichukulia swala kawaida hapo ndo unapokosea.
Mimi ndo nimekuambia Mandu nampenda, wewe sikupendi.
Maana yule
Wewe dogo hapo unafanya nini?
sasa blaza sikia mimi niko na shemeji.
Huyu nani huyu? Wewe uliniambia nini kuhusu huyu?
Mimi niko na shemeji hapa.
Wewe uliniambia nini?
Mwache mpenzi wangu.
Sikia kwanza
Wewe tulia, huyu mwache, wewe ndo alikufanyisha kitu. Wewe tulia wewe.
Utamuumiza mpenzi wangu.
sikia.
Wewe sikiliza wewe.
Utamuumiza, mwache. Mwache kwanza.
Blaza tulia kwanza
Wewe nilikwambiaje?
Mwache.
blaza, tulia kwanza.
Mwache mpenzi wangu.
Tulia, tulia wewe, ngoja ngoja wewe
Tulia.
Mwache,
niache niache.
Tulia.
utamuumiza. Mwache, utamuumiza.
Wewe nini?
Tulia kwanza.
Tulia kwanza, tulia tulia tulia.
Tulia kwanza.
Wewe unafanya nini?
Tulia kwanza blaza.
Wewe ukifanya nini hapo?
Nisikilize kwanza.
Wewe ukifanya nini? Ha?
Shemeji
Shemeji nini? Shemeji wewe ulisemaje? Wewe ulisemaje kuhusu?
ngoja nisikilize kwanza blaza.
Ulisemaje kuhusu?
Kuwa mpole kwanza.
Mimi siwezi kuwa mpole. Wewe ulisemaje kuhusu huyu?
Ngoja kuwa kwanza mpole.
Ulisemaje?
Sikia.
Ha? Kumbe ndo mchonganishi.
Nisikia hata dakika mbili kwanza. Sikia kwanza.
Wewe kumbe ndo mchonganishi. Wewe ndio uliniambia kusema malaya, alafu wewe hapo umesimama naye unasema unamwambia nini huyo?
Hamna. Hamna blaza. Nisikilize kwanza blaza.
Nakuuliza unamwambia nini?
Nisikilize kwanza. Blaza nisikilize kwanza.
Ha? Unamwambia nini?
Nisikilize kwanza. Nakuomba.
Nikusikilize nini? Wewe unataka nikusikilize nini?
Shemeji alikuwa anatoka hivi unaona?
Shemeji kufanyaje? Wewe dogo, ngoja angalia, umeelewa?
Alikuwa yaani blaza unapokuwa mkali namna hiyo unakuwa unakosea.
Sasa unadhani wewe hapo wewe ukimwambia nini?
Niachie kwanza
Ah, wewe ukimwambia nini? Wewe siwezi kukuachia hapo, na kuachaje?
nisikilize kwanza blaza.
Kuachaje wewe?
Shemeji alikuwa anatoka hivi unaona?
Ah, toka anaenda hapo ukimwelekeza nini? Hapo ukimwelekeza nini?
Nikasema shemeji, sikia kwanza nikusimulie, unaona?
Nakuuliza wewe ukimwelekeza nini?
Sasa wewe unataka nikusimulie.
Wewe.
Ngoja kwanza blaza, ngoja kwanza.
Unasemaje?
Yaani mama wangu nataka wewe mkali, nataka wewe ujue mimi shemeji niko.
Siwezi kuwa, yaani mimi siwezi kupoa kwa mke wangu.
Jamaa kama shemeji alikuwa nani?
Wewe unajua mimi kusema nampenda wewe?
Ndio najua nampenda.
Wewe uliniambiaje kuhusu wewe, uliniambiaje? Ah, nakuuliza wewe uliniambiaje?
Hamna, sasa mimi nikwambie nini blaza?
Wewe uliniambiaje?
Sikize kwanza blaza, hata kidogo, nipe hata nafasi ya kujitetea, unaona?
Nini? Nikusikilize nini? Nini nataka nikusikilize nini? Hapo wewe dogo jiangalie. Wewe umeelewa, wewe jiangalie.
Shemeji alikuwa anatoka hivi, unaona?
Wewe umeangalia, wewe jiangalie.
Ngoja kwanza blaza, nisikilize hata kidogo.
Kuhusu nini? Mimi nikusikilize nini?
Nisikilize kwanza kidogo basi.
Nikusikilize hapo wewe dogo wewe.
Nisikilize hata kidogo basi.
Nini wewe nikusikilize nini? Wewe dogo jiangalie, wewe nikisha kukukamata wewe.
Wewe naye hapo na wewe unamwacha mwanamke afu unampenda tena.
Wewe. Wewe dogo.
Wewe sisi umemwacha wewe.
Wewe bahati yako, wewe dogo utakuja kukulamba makofi wewe.
Lazima nimpate huyo.
Wewe jiangalie siku yaani tukikutana wewe ama zako ama zangu.
Lazima nimpate huyo. Huyo lazima nimpate.
Unaona sasa mpenzi wangu Mandu. Wewe tatizo ukutaka mimi kunisikiliza jana.
Sikia mke wangu, nakuomba nisamee. Mimi nisamee, nimekukosea kabisa, naomba nisamee.
Sawa mpenzi wangu, lakini mimi si nilikwambia nisikilize.
Ndio nakuomba nisamee sababu yule ndio dogo alioka niambia kusema wewe umemwazima funguo sijui ili mkatoke naye na wewe mshikaji aji.
Tatizo napenda kuwasikiliza sana watu mpenzi wangu.
Ndio maana nakuomba nisamee kabisa, nisamee, nisamee kabisa, nakuomba nisamee.
Mimi nakupenda. Sawa, nimekusamea mpenzi wangu. Ila usije ukarudia tena.
Asante. Naomba tuondoke twende kwa nyumbani.
Sawa mpenzi wangu, twende.
Karibuni. Karibu hapa kwa kukaa. Hatuna viti, maisha magumu kama unavyoona.
Bali mwenyekiti.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, unasemaje?
Mimi nipo.
Upo kijana? Karibu.
Haya, asante, nimekaribia.
Ndio.
Nikuja na wenzangu hapa.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unasemaje afya?
Mimi afya zangu zinaruhusu.
Ndio, karibu. Hey kijana.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, unasemaje?
Salama. Uzima upo kabisa.
Ndio. Tupo.
Tupo mwenyekiti.
Karibu.
Kushukuru.
Karibu sana.
Sasa hapo mwenyekiti, hapa tumekuja nasikia umetuita.
Ndio. Kuna kazi inabidi niwapeni kujenga ofisi ya kijiji.
Ndio. Ndio.
Sasa inabidi muende kwenye msitu wa kijiji mkakate miti, na kwenye kukata miti inabidi muingie pale pale katikati, ndio mnakata hiyo miti kwa niaba ya maandalizi ya ofisi.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kwa kuwa wameshakuelewa, nadhani hawawezi kukataa.
Ndio. Ndio.
Na kama mwenye kuna kukataa, akatae hapa hapa.
Vijana wangu, maagizo yangu mmeyapata?
Ndio.
Sawa, sisi tumeyasikia.
Ndio.
Basi inabidi mtekeleze hilo.
Kwa hiyo si mwenyekiti tushakuelewa. Na sisi tutalifanyia hilo kazi na tutaenda tufanya kazi vizuri na tutarudi hapa salama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kutuambia swala kama hilo. Najua hilo jambo hata sisi ni litatupendeza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Basi niseme asanteni na mnachoomba mkazingatia jambo kama nilivyoagiza.
Basi ngoja mimi kuna kazi nikamalizia chapo hapo.
Nakutegemea sana kijana. Ah, sawa. Karibuni tena.
Mpenzi wangu, safari leo mimi ndo naondoka ya kuelekea kwenye msitu wa kijiji. Kama nilivyokuahidi mara ya kwanza kwamba mwenyekiti anatuhitaji ili tuingie kwenye msitu wa kijiji kwa niaba ya maendeleo ya kijiji. Nataka ajenge ofisi ya kijiji. Kwa hiyo mimi nitawapitia na vijana wenzangu pale, tutakuwa tunaondoka leo.
Sawa mpenzi wangu, nakutakia kila la heri, kazi njema. Kalifikiria lile zoezi letu, nakupenda sana.
Haya sawa, usijali, mimi nitakuja kufanya shughuli letu. Naomba Mungu anijalie wepesi kwetu turudi haraka ili nimalizie hilo zoezi ili tuendelee kuishi pamoja.
Poa, usiende kunisahau mpenzi wangu.
Hata mimi usinisahau pia.
Poa.
Sasa mpenzi wangu, basi tuondoke tuelekee nyumbani ili mimi nikajiandae tuendelee sisi na kazi zingine.
Nakusikia mpenzi wangu. Poa mpenzi wangu.
Oya akacheka. Subiri kwa, subiri kwa. Unadhani kwa nini mwenyekiti ametuagiza tuje kukata hapa miti kwenye huu msitu?
Ndugu yangu, kama hutaki, sisi tunaendelea kukata miti, wewe rudi nyumbani.
Kwa nini mwanangu ulivyofika hapa sisi unatupinga? Na sisi hapa tunakwambia kwamba sisi mamlaka yote ametugea nani mwenyekiti. Au mwenzetu unapinga.
Wewe kuna ngoja kwanza.
Unaenda huko inakuwaje mwanangu?
Ngoja kwanza. Wewe unajua institute amepanda nani? Mpaka unaelekea huko.
Ah, wewe mwanangu sikaji mimi simuelewa hata kidogo. Twende tukate miti wazee.
Huyu anatusumbua, tuwe tuendelee na kazi ya
Yule sisi unajua kabisa kama mkubwa wetu tutaingia ndani. Umeelewa? Akitoa mamlaka tuikubalie. Unabishaje? Wewe tangia umefika tu mwenzangu sikuelewi. Unaeta hivi, unaeta hivi, unaeta hivi.
Au unataka kufanya kazi?
Kwani huku umekuja na nini kwanza? Sababu hatukuelewi.
ulivyojia nini?